Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuwahoji na ninyi wengi wenu kusema mnaafiki, basi nitumie fursa hii kutangaza rasmi kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha rasmi makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Na Waheshimiwa wabunge, kwa kusema hivyo nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wote chini ya wizara hii, na tunawatakia kila laheri katika utekelezaji wa yale ambayo mmewaahidi wabunge kupitia bajeti yenu, lakini mliowaahidi wabunge wakati wa ufafanuzi wa hoja ambazo wamezileta mbele yenu kutoka kwa wananchi wanaowawakilisha. Lakini pia tunatumia fursa hii kuwapongeza sana kamati yetu kwa namna ambavyo inasimamia wizara hii, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wote, tunawashukuru sana kwa kazi nzuri, na wabunge wote kwa kweli. Wizara hii imepata wachangiaji wengi sana kuashiria kwamba kazi inafanyika. Wengi wenu mmeanza kwa kupongeza kwanza jitihada za serikali na mambo yanayoendelea huko. Ni dhahiri kwamba wizara hii inahitaji fedha nyingi zaidi kuliko uwezo wa nchi, lakini hayo yote mmeeleza kwa sura ambayo inaonyesha kwamba bado uko uhitaji mkubwa sana wa kuhakikisha wizara hii inapata fedha za kutosha. Kwa hiyo, waheshimiwa wabunge, kipindi hiki cha bajeti na sisi tuendelee kutafakari namna gani mapato ya serikali yataongezeka. Tuendelee kubuni na sisi vyanzo ili tuishauri serikali wizara hii ipate fedha nyingi zaidi na barabara kwenye maeneo yetu ziendelee kujengwa, ikiwa ni pamoja na zile ambazo zimeharibika. Kwa mujibu wa Mheshimiwa Kuchauka, anaona kule kulikoharibika kidogo kungesubiri na wengine waonje lami kidogo, lakini uhalisia ni kwamba vyote viwili lazima viende pamoja, kwa sababu hii ambayo imetengenezwa isipokarabatiwa, manake tutaanza tena ile ya usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hivyo, waheshimiwa wabunge, yote mlioyasema Mheshimiwa Waziri amesema ameyachukua na ataleta majibu, na yale ambayo hayahitaji majibu basi bila shaka kwa sasa, kwa sababu tunayo wizara ambayo inashughulikia mipango, basi bila shaka zitaingia kwenye mipango hizo barabara za kutoka kwenye maeneo yetu, na kwa sababu tunajua bunge hili pia tutajadili dira, basi hayo nayo tutayasema kwa sura hiyo. Waheshimiwa wabunge, sasa kuna mwongozo ambao uliombwa na Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira kuhusu kauli ya Naibu Waziri Mheshimiwa Patrobas Pasco Katambi akijibu swali la pili la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Jason Samson Rweikiza katika swali la msingi namba 196. Waheshimiwa wabunge, tarehe 2 Mei 2025 katika kikao cha 16 cha mkutano wa 19 wa Bunge, Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira aliomba mwongozo wa Spika kuhusu kauli iliyotolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi. Naibu Waziri alikuwa akijibu swali la pili la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Rweikiza katika swali la msingi namba 196. Mheshimiwa Bunge, Mheshimiwa Dr. Rweikiza katika swali lake la pili la nyongeza kwa Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu aliuliza ifuatavyo: Katika ajira chache zilizopo serikali, labda unakuta TRA au jeshini au wapi, wanaajiriwa vijana nafasi 200. Nafasi zinalalamikiwa kwamba zinaenda sehemu moja ya nchi au sehemu chache za nchi. Unakuta mkoa katika nafasi 200 unaambulia nafasi moja au mbili. Hili likoje? Serikali inalishughulikia vipi? Swali hilo lilijibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri kama ifuatavyo, na nukuu: Mheshimiwa Spika, kwanza msingi wa ajira umekuwa well founded au umejikita vizuri zaidi katika msingi wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 13 ambayo inaitaka serikali au mamlaka zozote za serikali zilizopo Na zilizoanzishwa kwa mujibu wa katiba kutoa nafasi zozote za utumishi wa nchi bila upendeleo wowote. Na kwa msingi huo hata sheria ya utumishi wa umma na michakato yote ya kiajira ikiwa ni pamoja na sheria ya ajira na mahusiano kazini na sheria ya utumishi wa umma zinakataza zote. Sasa hapa nadhani kulipaswa kuwa na neno aina zote za ubaguzi. Mheshimiwa Spika, inapotokea pengine mkoa mmoja umepata nafasi mbili au tatu, sio tatizo la kwamba wamepangiwa hivyo, isipokuwa inaweza ikawa ni ule ushindani. Watu mmejitokeza mkoa fulani, walikuwa wameamka kielimu, wakajikuta wamekamata nafasi nyingi zaidi, lakini hakuna msingi wowote wa upendeleo katika utoaji wa ajira za sekta ya umma. Mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa Wabunge, kutokana na majibu hayo, Mheshimiwa Lugangira aliomba mwongozo wa Spika kwa kutumia kanuni ya 76 ya kanuni za kudumu za Bunge. Aliuliza kama ifuatavyo: ningependa kufahamu, je, kauli ile ni sawa kwamba mikoa ambayo haipati watu wengi kwenye ajira serikalini kwamba ni kwa sababu mikoa hiyo ina mwamko wa chini kielimu? Waheshimiwa Wabunge, baada ya maombi hayo ya mwongozo nilitoa maelezo kwamba nitarejea majibu ya naibu waziri kwenye Hansard ili niweze kujiridhisha kama kauli hiyo inaruhusiwa ama hairuhusiwi. Waheshimiwa Wabunge, nimepitia Hansard na nimeona maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Rweikiza na vile vile nimepitia majibu yaliyotolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Ajira Vijana na Wenye Ulemavu kwa swali la pili la nyongeza lililoulizwa na Mheshimiwa Rweikiza. Hansard inaonyesha kuwa swali la pili la nyongeza lilitokana na maelezo ya serikali kuwa ajira zote zinazotangazwa na serikali na mamlaka mbalimbali za serikali zinatolewa kwa watu wanaoomba kazi bila ubaguzi wowote. Maelezo hayo ya serikali yalieleza zaidi kuwa msingi huo umewekwa katika katiba pamoja na sheria za kazi na ajira. Vile vile Mheshimiwa Naibu Waziri alieleza kuwa ajira zimekuwa zikitolewa kwa kushindanisha watu wanaoomba ajira. Kingine alichogusia Mheshimiwa Naibu Waziri ni kuwa kutokana na ushindani huo, wapo watu wa baadhi ya maeneo wamekuwa wakijitokeza kuomba ajira na maeneo mengine wamekuwa na mwamko hafifu wa kuomba ajira serikalini na kusababisha watu wa baadhi ya maeneo hayo kutoajiriwa serikalini. Aidha, alieleza kuwa ajira hizo hupatikana kwa ushindani sawa kwa watu wote wanaoomba ajira zinazokuwa zimetangazwa. Waheshimiwa Wabunge, baada ya kutafakari maombi ya mwongozo huu na baada ya kupitia Hansard na kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 51 na 53 ya kanuni za kudumu za Bunge kuhusu maswali ya nyongeza, nimeridhika kwamba majibu yaliyotolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri yalikidhi kiu ya Mheshimiwa Rweikiza ya kupata majibu ya swali lake kutokana na kujibiwa kikamilifu. Waheshimiwa Wabunge, ibara ya 13 fasili ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na sheria zinazosimamia kazi na ajira nchini zinakataza ubaguzi wa aina yoyote katika masuala yanayohusu ajira. Vile vile, kwa mujibu wa sheria hizo, serikali haina utaratibu wa kuajiri kwa kutumia kigezo cha ubaguzi, bali kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Ajira serikalini huzingatia ushindani wa wanaoomba kuajiriwa na pia taratibu hizo zinahakikisha kuwa ushindani huo unakuwa wa wazi kwa watu wote wanaoomba kuajiriwa. Waheshimiwa Wabunge, napenda kutoa wito kwa wananchi wote kwa ujumla kuendelea kujitokeza kuomba kuajiriwa na serikali kila nafasi za ajira zinapotangazwa. Nafasi za kazi serikalini zipo wazi kwa kila Mtanzania mwenye sifa. Vile vile utaratibu unaotumika kupata waajiriwa wapya ni wa kuwashindanisha watu wote wanaoomba ajira kwa usawa bila kujali maeneo wanayotoka, kabila, rangi, dini, jinsia au hali yao ya maisha. Hivyo basi, mwongozo wangu ni kwamba maneno aliyoyatumia Mheshimiwa Naibu Waziri hayakulenga kuonesha kuwa kuna ubaguzi kwenye nafasi za ajira, bali alikuwa anasisitiza na kuwahamasisha wananchi wa maeneo mbalimbali nchini kuomba ajira kila zinapotangazwa na serikali na kuwahakikishia kwamba mchakato wa ajira serikalini ni wa wazi na hauna ubaguzi. Waheshimiwa Wabunge, huo ndio mwongozo wangu kwa kile kilichokuwa kimeombwa na Mheshimiwa Neema Lugangira. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, niwashukuru sana kwa ushiriki wenu katika siku hii ya leo katika shughuli zetu za Bunge.
Na kwa kusema hivyo naahirisha shughuli za Bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.
Na mtazamaji wa Bunge Television, tunasema pia nasi tunakushukuru kwa kutufuatilia katika matangazo haya.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.